Sasa tumesomea hiyo kitabu cha tumesomea, sijui ni gani, tutaiona baadaye nikifika mahali hapo. Lakini wewe umetembea dunia hii, pengine wewe umeenda umeona jangwa, umeona jangwa. Jangwa ni desert, ni mahali hakuna maji, hakuna miti, hakuna hata wanyama, hakuna kitu chochote. Sio kama hapa tunaona green, hakuna hata mabonde. Mimi nimetembea sehemu hiyo ya jangwa, sehemu za Northeastern, nimekaa huko hata kufanya kazi, na mimi nimetembea jangwa kubwa iko katika Northeastern inaitwa Charity Desert. Ukienda huko utashangaa, hakuna kitu huko hata kidogo. Lakini ukikaribia sehemu zingine utaona kuna kamiti kidogo tu, kamiti kidogo tu hapa Isiolo tu, basi kutoka hapo ni hivyo. Na huko ukienda kwa kivuli, ukimbie uone kamiti hapo kadogo, ukimbie hapo upumzike, kwa sababu joto imewaka, ukimbia hapo chunga. Hapo ndipo nyoka wengi wanakimbia wanajificha. Kwa hivyo anaingia kwa mchanga, nyoka huingia kwa mchanga, nyoka wale baya wanaingia kwa mchanga, na wakati unaenda kujificha hapo, naye atakuona tu, na ukiketi hapo naye atapambana na wewe hapo hapo. Hata hii kale kanauma mtu kale kako na mkia hivi, lakini anajua jina yake Scorpion. Hapo kanakaa huko. Mimi niliona mkubwa karibu Isuba, kubwa sana, wanakaa huko na wanakaa chini ya mchanga, kwa sababu huko ni jangwa mbaya sana. Na mara nyingi jangwa huwezi kaa, hakuna hata watu, hakuna hata wanyama. Kwa hivyo mara nyingi Mungu amesema jangwa aliweka kwa kusudi. So nitazungumza juu ya jangwa ama ukame huko. Mungu amesema nchi kame ile haina maji, kama hiyo nimetaja, haina chochote. Sijui Mungu alifikiriaje akaiweka na kuweka nchi mzuri kama hii, iko na miti na baridi. Akaweka nyingine iko baharini, nilienda huko. Akaweka nyingine kama nchi za ng'ambo zenye chinja barafu, climate ni mbaya. Mungu aliweza kugawa, lakini mara nyingi najiuliza kwa nini Mungu alifanya hii? Kwa nini Mungu anajua, lakini anasema hii ni kwa nini inakuwa hii. Na sasa sisi tusome kitabu cha Isaia 44 44. Tutaenda hapo, tutakutana na hiyo maneno na nitaendelea kupata mengine zaidi, nitakimbia kabisa. Tutasoma hiyo Isaia 44 mstari wa 1 mpaka 6. Isaia 44 1 mpaka 6 inasema hivi: lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi: usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. 3, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Pale nimesema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa, na baraka yangu juu ya wazao wako na wazao wako utakaowazaa. 4, nao watatokea katika manyasi, kutatokea manyasi, watatokea katika manyasi kama mieredi karibu na mifereji ya maji. 5, Atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kuwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana, kwa Bwana, na kwa kujiita kwa jina la Bwana. Sita ya mwisho, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi. Mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi, hapana Mungu mwingine. Watu sijui wanasoma wapi, sijui wanafikiriaje wakiwa na miungu mingi, wakiwa wanaabudu miungu mingi. Mungu hapa amekanusha yeye mwenyewe, amesema zaidi yangu mimi, hapana Mungu mwingine. So hii somo letu tunasoma leo, Mungu amesema nitamwaga maji katika mahali pakavu, mahali pajangwa, mahali hakuna kitu chochote. Na Mungu amesema hii, alimaanisha mara mbili. Alimaanisha nitamwaga neno langu kwa watu ambao mioyo yao imekauka, ni kame, haina kitu chochote. Kwa hivyo juu yetu sisi wa Kristo, sijui kabisa wewe ni kama mimi. Je, wewe unakuwa na kiu ya neno la Mungu? Kuna wakati ukienda hiyo nchi ya jangwa utaona kiu. Hii maji ni kidogo, utakunywa karibu mitungi mitungi huko, hata hujui inaenda wapi. Hata pwani ukienda hivyo ni hivyo hivyo, utakunywa maji mingi sana kwa sababu ya kiu, kiu, kiu saa yote. Lakini nawauliza ndugu na dada, umewahi kuwa na kiu moyoni mwako kwa ajili ya neno la Mungu? Umewahi kuwa na kiu? Ni unyota kali kiugo kia Ngai, uri wanyota kiugo kia Ngai. Umewahi kuwa na kiu kwa ajili ya neno la Mungu? Sikia, mara nyingi mimi huwa na kiu nikikaa bila kusoma neno, bila kusikiliza mahubiri, mimi kusema kweli nasikia kiu kama ile ya maji, kama ile ya huko. Kwa hivyo ndugu, Biblia imesema Mungu alisema atamwaga neno lake kwa yule aliye na kiu ya neno lake. Ni vizuri uwe na kiu ya neno la Mungu kuliko uwe na kiu ya maji, kuliko uwe na kiu ya mambo ya dunia. Maana mambo ya dunia mara nyingi yanatuweka kiu, lakini tunahitaji kuwa na kiu kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni baraka sana. Ukiwa na kiu, Mungu amesema atakumwagia maji, atakuwekea maji na moyo wako utakuwa na kiu, itaondoka. Ndio kunyotoka kwa hiyo lugha yetu. Kwa hivyo Mungu amesema, Mungu akisema kitu, nataka hiyo kuambia sana, kuwafinyilia. Mungu akisema kitu atatimiza. Mungu hakunji ahadi yake. Mungu anatimiza kile amesema. Mungu hufuata neno lake. Kwa hivyo Mungu hatoi ahadi alafu aipunje. Hapana. Alisema nitatoa maji kwake aliye na kiu. Ikiwa uko na kiu, Mungu ameahidi atakutolea kiu, atakupea maji. Sasa sisemi juu ya hii, ninasema kiu ya ayo. Hakuna mtu atainamisha kichwa chini hapa, mtahubiri mkiwa mnasimama. Angalia, lazima uwe na kiu kwa ajili ya neno la Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anataka sisi kufanya. Kwa hivyo alisema mahali pakavu, mahali pakavu atatoa maji ili kiu iondoke. Hii ni kwa upande mbili. Amesema hiyo kwa upande mbili. Jambo la kwanza kwa Agano la Kale na jambo la pili ni kwa Agano Jipya. Sasa sisi tuko kwa Agano Jipya. Tunaongea juu ya mambo ya Agano Jipya. Wakati watu walimwacha Mungu yuko Israeli, Mungu alikasirika. Waisraeli walitoka nchi mbaya huko Misri, nitawaeleza vile ilikuwa huko, na alipowatoa huko aliwaonya kabla hawajaenda huko hiyo nchi ya ahadi, akawaambia mkienda huko msioane na wao, msioane na wao. Mungu hataki tuoane na watu wa dunia. Hapana. Ukienda kuwa msichana, mnakumbuka Samsoni? Samsoni alioa mwanamke kwa nchi ya huko ya Palestina huko. Si hakuwa Myahudi.
Na Mungu aliwaona. Na huyo kijana Samsoni alikuwa na nguvu. Alikaa na huyo msichana, alimpenda. Aliambia wazazi wake na Manoa, mimi napenda kuwa hii msichana. Na Mungu aliongea na baba yake akamwambia, kijana wangu Samson, hapana, usiende huko, usiende huko. Ukienda huko kwa msichana ambao si wa kabila letu, ni Waislamu, ni wa dini nyingine, na Mungu amekataa hiyo tuone sisi kwa sisi, basi shida itakuweko. Kijana alisikia baba yake? Hapana, alikausha kichwa. Hiyo shida iko nyumbani kwangu. Mimi Henry Imana, hiyo shida iko kwangu. Mimi niko na kijana nilimpeleka chuo, nimemlea, nimetembea naye karibu Kenya hii yote. Nimemhubiria kabisa kila mahali. Nimemsaidia sana. Hata amewahi kusimama na kuhubiri vizuri sana. Elija anamjua, mchungaji hawa wanamjua kijana wangu. Na mimi sina mwingine, ni huyo huyo tu. Nilitembea naye na hata wasichana nilitembea na wao. Hakuna mtoto wangu nimeacha nyuma. Mimi nikienda injili naenda na wao ili wasikie nikihubiri. Anapoona kama baba yao anafanya vile anahubiri. Watoto wangu wanajua hiyo. Kwa hivyo kijana wangu nilimsaidia sana. Alienda hata chuo. Ni mtu amefundishwa na Danieli na wamisionari wengi sana. Lakini nilimwambia hivi, kijana, ukitaka kuoa tafadhali usiende huko. Angalia hawa wasichana wanaimba hapa kwa kwaya. Hata ninyi vijana mko hapa, ninaona mko hapa. Wakati mnakuja hapa, wakati mtaenda kutafuta bibi, wacha kwenda huko kwa street. Hapana. Angalia wale wasichana wanaimba kwaya hapa. Angalia yule anaimba vizuri sana, anaruka vizuri. Bwana. Haleluya. Anaimba vizuri, anaimba vizuri. Angalieni hawa. Angalia yule anaruka vizuri. Angalia yule amejazwa na roho. Angalia msichana yule anametameta. Maana wasichana wa kanisa wanametameta vizuri sana. Mimi nikiwa siku hizi utaoa mrembo ile hujaona. Ni vile nimezeeka siwezi na hiyo mambo nilisahau. Lakini nikitaka kuwa utashangaa, nitachomoa msichana watu watasema mimi oh. So vijana mkioa, angalia hapa. Ukienda huko kwa asili kwa wale, anajificha. Akiingia kwako utajua ndio mwanaume kama wewe. Utaona mambo. Kama hutapiga nduru niulize. Kijana wangu alienda, nilimwambia usifanye hiyo. Kijana wangu aliandikwa kwa kampuni huko ya wazungu. Yeye akakaa sasa hivi amefikisha miaka 13 akiwa kwa kampuni. Anaheshimiwa, amepewa ofisi huko. Amebarikiwa sana. Na unajua ni watu gani wanahudhuria kwa hiyo kampuni? Unajua ni watu gani mzungu anaandika kwa kuchuna maua? Ni wasichana. Kijana yangu hakunisikiliza. Aliona wazee wale wanakatakata nao maua. Hai, mdomo ni kama asali. Hii toka pasta, mimi nakupenda sana. Tukiona haki ya Mungu itatajirika. Kijana alidanganywa, aliambiwa. Mtu alisema ah, kweli. Kweli. Akachomoa mrembo wapi? Mimi nakwambia alichomoa mrembo. Ukiona huyo mrembo utashangaa. Ni mrembo mweupe kabisa. Hata anashinda bibi yangu. Ni msichana mrembo amenona. Ni mzuri, anaenda saluni saa yote. Ni mzuri, viatu anavaa, anapaka mafuta, anameta, anaweka maji kila mahali. Na kijana alipenda yeye sana. Hata kutuambia, akaenda akamchomoa. Akamlipia nyumba mahali hatujui. Kijana alikaa, alipata mimba. Siku ile msichana alienda maternity. Ndiye alisema endeni muone msichana wangu, bibi yangu anaenda maternity kupata bibi, kupata mtoto. Hai, nimwambia huku tuambia. Akasema hapana, nimeona msichana mrembo, umeru. Hey, oh, sawa. Akachukua, akaenda naye akapata mtoto. Akakuja na kijana ile hujaona dunia hii. Hata siku moja nitamleta, mtaona kijana. Akazaa kijana mzuri sana. Walipokaa mwezi wa kwanza kwanza, sasa wametoka kwao huko wanakomboa. Alipokuja alibeba vitu vyake na gari ya punda, wakabeba viti vichache tu, akaleta kwetu sasa. Nikaambiwa kijana akaniambia sasa mrembo anakuja nyumbani. Tukamkojea, tukapika, hey. Msichana akakuja na mtoto. Vitu viko kwa gari ya punda. Kufika kwa geti yangu hivi, simu hiyo Najua unatakikana na polisi. Nasema nini? Polisi wanakuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchukua msichana wa mwenyewe. Umeiba, amekumata vitu vyake, umeiba, umeweka kwa punda, na tukiingia huko hakika Henry na msichana wako mtalala ndani. Sikupiga nduru ama sikupiga? Hey, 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 hey. Nini? Niliwaambia sasa simameni gari hapo kwa mgeti, pindua. Rudisha yeye pale kutoa yeye. Shida ilianza hapo. Baadaye nikaenda kuongea na baba yake na mama, nikaongea wakasema sasa tukutane, tupange sijui ni yote, nitoe kitu, nitoe sukari, ng'ombe. Niliambia niko na tayari kutoa. Mama aliniambia kwetu Meru kuna njaa. Sitaki mkuje kwangu saa hii. Mimi naambia mama nitalipa kila kitu ya kupika. Hapana, kwetu kuna njaa. Tutapikia nini? Nitakupea pesa. Hapana. Hey, hey. Niliuliza kijana, hii bibi umeoa? Ah, kweli. Lakini mwisho tulikaa. Bibi alikuja tu, nikatoa ruhusa sasa akakuja. Na vitu tukakomboa tena, akakuja mara ya pili. Kuingia kwa nyumba walikaa mwezi wa kwanza, wa pili. Watatu, kijana wangu alikuwa na silaha. Pia kukata nyasi, alikuwa anakata nyasi kwa compound yake. Na bibi alikuwa hapo. Mimi siendi kuangalia, mimi tunaonana tu kwa hapo tu. Mimi ninasema wacha walee mjukuu wangu. Siku hiyo baada ya dakika kama 10 tu bibi yangu alienda kulima. Kuna shamba yangu niko nayo huko. Unajua siishi kwa hiyo ya kulima, niko na ingine ya kukomboa. Nilisikia nitakupiga. Nikachomoka haraka. Kwenda kukuta msichana ameshikilia kijana mkono, ameuma, ameweka mawe meno karibu 6 kwa mkono. Naye kijana anashika silaha anamchapa naye. Mimi nikaingia katikati. Wapi? Watu wakajaa. Aibu gani hii? Nyumba ya mhubiri. Najua nyumba zetu. Wazee, nyumba za wachungaji, wacha nikuambie. Lazima tuwe na ushuhuda mzuri. Hata ninyi wa Kristo unafikiri nyumba yenu haitaki kuwa na ushuhuda mzuri? Tuliaibika vile mtaona dunia hii. Na nimeaibishwa na kijana. Nikachukua simu nikapigia kila kitu. Atarudi wapi? Huko tu kwa town. Alirudi. Mpaka siku ya leo ni miaka 9 kijana hajapata bibi. Mpaka leo hii mimi naambia pastor kwa sababu ameniuliza hata Sunday nilipokuwa hapa niuliza kijana alioa ako na bibi, nikamwambia hapana. Nikaambia Elijah, Elijah kuja zungumza na kijana hajapata bibi. Hiyo yote ilitokea kwa nini? Kwa sababu kijana hakunisikiliza, hakusikiliza baba yake na mama. Kijana nilimwambia ukioa bibi, wacha huko mirembo hii ya huko. Tafuta bibi. Kijana alikuwa anaimba sana kwa kanisa. Siku hizi haimbi. Ile bibi alikuwa anabeba aliweka chini. Anaenda kwa kazi tu. Namuuliza kijana, bibi huoi? Akasema mzee nitaoa. Lakini naogopa nioe bibi kama yule akuja nichape tena. So mimi sijachapwa na bibi. Na kijana alichapwa na mimi sijachapwa. Vijana mko huko. Vijana mko. Hawatiki. Ngoja tu watakuita. Ukinificha hapa wakati unaenda, utanificha ukirudi. Kwa hivyo ukinificha waitageni ndoko hitangu. Yesiguo. Ya, najua Kikuyu. Najua methali zingine. So, Samsoni mnajua yale alitokea. Alioa msichana ambaye baba yake hakutaka Manoa. Alipokuja, niambie siri yako. Niambie nini? Niambie nini? Mpaka mwisho alimwambia siri yake ni kunyolewa, mwisho ni macho, mwisho ni kifo. Sawa? Ndugu na dada, Mungu hataki hiyo. Kama hutasikia hapa nikikuhubiria, tafadhali, mko na wasichana, mko na vijana, mwaonyeni na mimi niwasaidie kuwaonya, kwa sababu mimi nimeona hiyo. Nyumba zetu sisi wa Kristo iwe na ushuhuda mzuri. Wasichana wetu, mimi niliomba Mungu msichana wangu asiende kukomboa nyumba majengo. Niliomba sana hiyo asiende, lakini Mungu aliwasaidia wote, walipata waume, ikawa wengine ni lugha tofauti, ikiwa wengine ni watu sijui aina gani, lakini ni wazee wazuri. Nimezungumza na kila mmoja. So ndugu na dada, Kwa nini nasema hiyo? Ninasema hiyo kwa sababu Mungu hataki tuchanganyane na watu ambao hawajaokoka. Ukiwa mke mlete kanisani. Ikiwa kadi hayuko hapa na yule mke wake hayuko hapa, kadi usikuja kanisa. Ulimwacha wapi? Kwa nini uko naye? Ni juu yetu kuwa na wanawake wetu na wao waaminifu. Ikiwa wako kazini sawa, lakini ikiwa ni siku ya Sunday muoneshe kanisa. Watoto wenu waleeni na njia ya kanisa. Kila mara tukiweka mikono hapa, tutawauliza kama mtawakuwa waaminifu kuwaleta kanisa, kuwaombea. Tutaweka hapa, tutasema, tutauliza hiyo. Timiza ahadi ya Mungu. Kwa hivyo tusiende huko. Waisraeli ndio vile walifanya. Walikaa ni watu wa Mungu. Walikaa katika nchi ya Misri. Lakini Mungu aliweka hapa kando. Na sasa hivi walitoka hiyo nchi, Mungu akawaambia msichanganye. Mnajua vile nilifanya watu wa Misri. Niliwapiga kwa mapigo 10. Ya mwisho niliua basi wote walikufa. Na mkaruhusiwa kutoka, mkakuja nchi ya Kanani. Mkienda huko nchi ya Kanani, Mungu akawaonya, tafadhali msiohane na hao watu. Hao ni waabudu miungu. Msishirikiane na wao. Endeni muwapige. Kulikuwa na makabila 7 huko nchi ya Kanani. Mungu aliwaambia mtawapiga wote na mtaondoa hiyo makabila yote na hiyo nchi mtaitamalaki, itakuwa yenu. Bwana asifiwe. Mungu alilinda watu wake. Mungu anataka watu wake wawe tofauti na watu wa dunia. Lazima sisi tuwe tofauti na watu wa dunia. Ingawa tuko kwenye dunia ya machafuko ya majaribio, lakini hawakusikia. Walikaa kama kijana wangu. Mimi sifiki hiyo. Mimi nikifika nini kijana wangu alafu muone akiwa huko anarandaranda huko, itakuwaje? Pana lazima nikiri dhambi. Na msaidie kuomba, kuombea yeye, msaidie huyo kijana wangu mumuombee asikufe bila bibi, anaishi tu. Tunampigia bila mhurumia. Hata namsukuma kwa kanisa, alisema mimi naogopa. Anaogopa kuonekana barabarani, anaogopa. Haya. So ndugu na dada, Mungu amesema zaidi ya mimi hakuna Mungu mwingine. Mimi peke yangu ndio ninastahili kuabudiwa, hakuna mwingine. Hivyo ndivyo tumesoma kwa hiyo kitabu cha Isaia 44. Kwa hivyo Mungu amesema ataleta mafuriko kwa nchi kame, ama ataleta mafuriko ya maji kwa mahali hapana maji, kwa mahali pakame. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Mungu amesema hiyo. Angalia, soma kitabu cha Walawi. Elija, tumsomee tafadhali. Walawi. Walawi uambie na lugha ile wataelewa naye, wajue kitabu cha Walawi na uambie inatoka wapi.
Walawi ngapi?
Walawi 26.
Sawa. Walawi inaitwa mambo ya Walawi tu.
Utasoma hiyo ama?
Eh?
Okay. Okay, sawa. Walawi 26 mstari wa 3, anza mstari wa 3 mpaka 6.
Tusome kitabu cha Walawi, kwa Kiingereza ni Leviticus, kwa Kikuyu ni maũndũ ma Alawii 26 3-6.
26 3 yeah.
Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. 5. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Verse 6. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana
Watia hofu.
atakaye watia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Wanyama. Amen. Yenu. Ahadi ya Mungu. Umesikia ahadi ya Mungu. Semeni Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Nimeshukuru kwa hiyo ahadi ya Mungu. Mungu amesema mtakaponisikiliza sauti yangu na kutii. Kwa hivyo natumia hilo neno kutii, kualeka. Kutii.
Amesema nitalete mvua kwa nyakati zake. Nitalete mvua kwa wakati wake. Majira, season, nitalete mvua. Na hiyo mvua itanyesha na mashamba yenu yatajaa, nafaka itajaa. Amesema matunda yatakuwa mengi. Nchi haina iko matunda sana, nchi hiyo ya ahadi. Na Mungu amesema mtakula na mtashiba. Kwa kintu kiega kure na kuona. Ni vizuri kula na kushiba. Ukiwa na njaa ni mbaya. Ukiwa na njaa utaiba. Ukiwa na njaa ni mbaya. Hata Esau aliuza firstborn wake kwa ajili ya chakula tu. Ngombe yani ni turaga. Biblia imesema hapa mtakula chakula na kushiba. Na tena amesema adui wenu wote nitawakomesha. Thũ cianyu thũ haha. Muko na adui, alisema nitakomesha adui wote wenu. Hakuna upanga utapita juu yenu. Hata tutaona magonjwa hayatakuwa juu yenu, magonjwa. Sasa Mungu akasema nitalete mafuriko mahali pakavu. Nitalete mafuriko katika nchi kame. Mkitii, mkinifuata. Mungu amesema hiyo kitabu cha Walawi. Na kwa hivyo mafuriko katika nchi kame. Hiyo. Angalia siku za leo. Weka macho yako nje. Kuna maji, kuna green. Saa hii hakuna green. Sasa hapa ni afadhali. Ukienda huko sehemu zetu, mimi nilitembea upande wa Laikipia huko. Mimi nakuambia hivi, ukienda huko utashangaa. Hakuna maji, hakuna nyasi. Watu wanaanza sasa kuangalia nini, twende wapi? Wizi utakuwa mwingi kwa sababu watu hawana chakula. Na hizo kampuni za huko za wazungu za maua watafunga kwa sababu wanatumia maji. Mvua ikikosekana, shida itakuwa nyingi katika nchi. Na mnafikiri serikali itatuweza? Raila na Uhuru watatusaidia? Hawataweza kutusaidia. Sasa tuko kwenye hatari. Hii ndio ni sababu ninaletea nyinyi mahubiri haya muone. Lakini kwa ninyi wa Kristo Mungu ataleta mvua. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Kwa hivyo amesema, kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Elija simama tu, usitoke. Kumbukumbu la Torati 10 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati, uambie na hiyo lugha. Kumbukumbu la Torati 11.
11.
11. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 10 mpaka 17. Hiyo ni mistari kadhaa utaiona vile inasema juu ya hayo.
Tusoma Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy 11 aya ya 7.
Aya ya 10 mpaka 17. Anza mstari wa 10 mpaka 17.
Mstari wa 10 hadi 17.
Yeah.
Na tusome. Kwa kuwa nchi mwingiao kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka,
Yes.
uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kunyweshereza kwa mguu wako
Kwa Mungu wako.
kama shamba la mboga.
Yeah.
Lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunywesha maji ya mvua ya mbingu, nayo ni nchi ituzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Tena itakuwa mtakaposikia kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu na kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako.
Ya masika.
Nami nitakupa nyasi katika mafue yako kulisha wanyama wako na mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunzeni nafsini zenu mioyoni yenu, isije ikadanganywa mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Last verse, 17. Hasira za Bwana zikiwaka juu yenu, naye akafunga mbingu, kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake.
Mbingu.
Mkaangamie kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana.
Sema amen. Umesikiza hiyo vizuri? Nitaka usomewe ili usikie Biblia yangu na Elisha kama inapelekana. Nitaka usomewe vizuri usikie vizuri. Hapa Biblia imesema wana wa Israeli walipokuwa Misri, hiyo hadithi nimeisoma. Walipotoka Misri, wana wa Israeli walikuwa pale Misri, pale kuliitwa Gosheni, karibu na mto Nile, wakikula matunda hapo, lakini walikuwa wanalima. Biblia hapo umesoma, kama umesikia vizuri vile vile amesoma, kama umesikia, walitumia pampu ya kupiga maji ya miguu, walitumia ile pampu ya kupiga. Mnajua hiyo, mimi ni mkulima, ukienda huko Timau hiyo ninaijua sana mambo ya kupiga maji na pampu. Unajua kuna ile pampu watu wanashika anafanya hivi, hata ukitaka kutoa maji kwa kisima lazima usikie hiyo, upige hivi. Utapiga mchana ngapi shamba eka moja hivi upate chakula? Ukifanya mguu hivi utachoka, utaita mtoto atapiga atatoka, utaita mama atapiga atatoka. Hivyo ndivyo Wamisri walikuwa wanafanya. Ukienda nchi ya Misri ni ukame ile hujaona. Wako nchi kavu, kame, kame kabisa, kavu. Lakini wana wa Israeli pale walikuwa walikuwa pale karibu na mto Nile. Walikuwa wanakula ile matunda mingi sana, samaki saa yote. Lakini Waisraeli Misri yote ni kupiga maji. Na Mungu aliwaambia sasa, niko tayari kuamsha ninyi na mpende nchi ya ahadi. Huko mnaenda, msifanye mfano wa hao watu wa Kanani. Mkienda huko, limeni, mtalima nchi, na mimi nitawapatia mvua ya masika ya nyakati ya nyakati, hamtapata shida hiyo nchi. Na unajua Israeli wakati huo ilikuwa kame, lakini walipoenda huko ikabadilika. Mimi nawahakikishia hivi, angalia hata Wamidiani ama wale wanaondoka kwenda mahali fulani. Mimi nilipoenda Timau, mimi nawaambia ndugu na dada, mniamini kabisa, Timau ni nchi kame, ni kame kabisa, usione ikiwa hivyo. Lakini hapo Timau tunazungukwa na mito ine, mito ine, lakini ni jangwa, ni kame sana. So watu tulipoenda pale, watu walikuwa na hawana chakula, hawana kitu chochote, lakini walianza sasa kutumia hii maji ya kutoa kwa nje, tukatoa tukalipa sisi, tukashikana kundi la watu 70, wengine hivi, wengine hivi. Karibu huko Timau ukienda kuna vikundi karibu 700 wale wanashikana na kutoa maji. Mimi niliingia kwa kikundi moja tukatoa hii maji, tulitoa. Sasa tunapiga mashamba. Hiyo maji ni ya vikundi, sio ya serikali. Hata ya serikali iko ya water supply. Na ukienda huko maji inatumika kwa kulima. Ukienda huko unaona hii ukame huko hakuna, kwa sababu kuna green. Lakini kama sio hiyo, basi kungekuwa kubaya. Lakini nashukuru Mungu, watu wa Mungu wako huko, watu wanaabudu Mungu wako huko, makanisa yako mengi huko, na hiyo nchi ya Jehova ilibadilika. Watu wa Mungu kama wewe na wewe na wewe, ukienda mahali Mungu anaweza kubadilisha hapo umeenda. Ikiwa ni mahali pakame, patakuwa pahali pa green, utakuwa inakuwa green. Kwa hivyo ndugu na dada, wacha niwaambie, huko nchi ya Kanani ilikuwa kame sana, lakini Waisraeli walipofika hiyo nchi, Mungu alibadilisha. Hata Mungu alisema kwa kitabu chake kitakatifu, nimesoma hiyo, amesema mtaka kuingia hiyo nchi, Mungu ataibadilisha hiyo nchi, itakuwa nchi ya mvua kwa wakati wake, itakuwa nchi ya mvua kwa majira yake, mtakuwa mkikula na kunywa na hata kubakisha. Na siku za leo matunda mangapi yanatoka Israeli kuja hapa Kenya? Chakula ngapi inatoka huko? Ile ng'ombe mzuri inatoa maziwa inatoka kwa nchi gani? Ile nchi ya Israeli. Israeli ndio inalisha karibu dunia. Kuna chakula nyingi. Mungu alibadilisha hiyo nchi kabisa. Watu wa Mungu wakienda mahali inabadilika. Hapo anasifiwe. Hata wewe ukienda mahali inabadilika. Inabadilika. So walitumia hiyo. Mungu aliwaambia sasa Mungu atawasaidia. Soma mstari wa 20 Elija. Hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati hiyo tumesoma.
Kumbukumbu la Torati 11 aya 20 nasema hivi:
Sasa ni 20.
Sikia.
Sawa. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Hiyo. Okay,
20. Angalia.
nimesoma hiyo 20, niendelee.
Umefika 20?
Oh, nimeanza kutoka pale niliachia. Oh, sawa.
10, sasa utaingia 18, 19 mpaka 20.
Oh, sasa sawa sawa. Kwa hiyo 18. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo yafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Wacha nimalize. Ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi.
Amen. Amen. Biblia hapo imesema wakati mtaingia hiyo nchi mtaibadilisha na itakuwa mzuri. Mungu amesema nitakuwa pamoja nanyi pale, mtakula, mtakunywa. Lakini akasema kitu fulani, hiyo nimeanza kusoma hadithi ya nyumba yangu. Akasema mtakuwa na watoto wenu wasichana na wanaume. Amesema muwafundishe wakati mnaketi, wafundisheni, kwa sababu walipotoka Misri walikuwa na amri 10, walikuwa pale mlima wa Sinai. Hiyo amri 10 Mungu aliwapatia, walikuja naye. Walikuwa na vitabu 5 vile Musa aliandika. Walipokuja walikuwa na neno la Mungu, walikuwa na Torati. So Mungu akawaambia, fundisheni hao watoto wenu maneno yangu wakati unaketi, wakati unalala, wakati unatembea, na wakati wote. Hata ukitembea, fundisha mtoto wako ayashike haya maneno, waandikieni vile niliweza kuwatoa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo Mungu alipanga kutunza watu wake. Mungu hajaacha huo mpango wa kutunza watu wake, na Mungu anapea watu wake amri wafuate. Ndugu na dada, tusipofuata amri ya Mungu ya hii neno, tutakuwa nchi kame, mioyo yetu itakauka, nyumba zetu zitaharibika. Kwa hivyo tufundishe watoto wetu. Ninyi mnazeeka, msifikiri niende tu peke yake. Tuna generation tunaacha nyuma. Wasiposikia kutoka kwenu, basi hiyo itakuwa mwisho. Nikiuliza hapa watoto wenu wote wale wa wachungaji, ikiwa wako hapa, hii nyumba ingekuwaje? Ingekuwa imejaa, sio? Kama hele mimi niko na watoto 6, ningewaleta hapa hata laini yote zimejaa. Elisha alete wake make na huyu mwingine na huyu mwingine, ita wote laini zimejaa. Ndio alete wake, yeye ni 6 kama mimi, naye awale watoto wake, nyumba hii imejaa. Na yule mwingine kaida naye alete watoto wake hapa, laini imejaa. Haya, kwanza sasa watoto wa Likoni wakuje hapa wakae, watoto wa Mugeni wapige laini hapa, watoto wa Kariuki wapige hapa, watoto wa Mwango wapige hapa. Laini hii kanisa nini mtaketi wapi? Tutapanua nyumba. Lakini wako wapi? Wako wapi? Watu kuniambia wanasoma. Najua wanasoma. Wakisoma watakuja. Wacha. Wewe. Biblia imesema hapana. Kwa hivyo ndugu yangu, Mungu aliwaonya. Na hata siku ya leo Mungu anatuonya. Sasa nimefika mahali fulani katikati ya mahubiri yangu, sasa tunahitaji kutubu kwa sababu ya nyumba zetu. Kwa sababu sisi wa kwanza. Okay, wakati mimi naomba sasa hii ufunguo, kwa sababu nimeandika hapa vizuri sana. Elisha sikiliza mimi. Wengine wote sikiliza mimi. Nimesema hivi, wakati sasa tumefika hapa. Sasa Mungu amesema. Sasa Mungu akatoa jibu. Amesema yake yote. So ni juu yetu sisi kutubu. Ni juu yetu kuongoza nyumba zetu, ni juu yetu kuongoza kanisa letu kutubu. Sasa hii revival ninasema juu yetu, hii revival mimi nimehubiri mambo ya revival sana huko nje. Revival.
Na revival, mimi nakwambia ndugu na dada, usinidanganye, usiambie kitu kingine. Revival inaanza na mimi na Nderitu na Elijah na Kahindo na Moabu na hata Mugenyo na huyu Kariuki na hata Bwana Kagema. Huwa revival inaanza na viongozi. Bwana asifiwe. Viongozi ndio wanaanza revival. Ikiwa viongozi hawana revival, kondoo wa Mungu atakuwa revival aje? Lazima sisi tuupate ufufuo. Ufufuo uanze na sisi. Fanya kidole yako hivi, fanya mkono wako hivi. Asema revival ianze na mimi. Asema revival ianze na wewe. Ndio. Ndio, revival ianze na wewe. Wacha kusema watu wa nje revival, wacha kusema kanisa letu watu wamepotea. Hapana, ni wewe umekosa revival. Hakuna ufufuo kwa nyumba yako. Hakuna revival kwa kanisa. Hakuna revival kwa ile mambo tunafanya. Revival ianze na mimi na wewe. Kwa hivyo tunahitaji nini? Kutubu. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Mafuriko katika nchi kame. Sasa Mungu alichukua nafasi kuomba. Sasa sisi tuchukue nafasi kuomba. Tuombe Mungu atusaidie. Sasa tulisoma Wafalme, turudi pale pale. Wafalme ile tulisoma 8. 8. Sasa Elisha nataka usome kifungu cha 35. Wa 35. Hiyo tulisoma 8, enda mstari wa 35.
Wafalme 8.
Ile tulisoma
Wa kwanza mwa pili.
Wafalme wa kwanza, ile tulisoma ya kwanza. Enda mstari wa 8. Sasa nataka usome mstari wa 35 na hata na 6 uongeze.
Sawa.
Ile tulisoma
Tasoma Wafalme wa kwanza mlango wa 8 aya 35 na 36.
5. Na hiyo mtake masikio sana, hiyo inakuza. Inasema aje?
Ikawa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua,
Hakuna mvua sasa.
kwa sababu wamekukosa wewe. Kama wakiomba wakibadili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuendea, ukanyesha mvua juu ya nchi yako uliyowapa watu wako iwe urithi wao.
Okay. Yes. Yes. Amen. Wow.
Naomba kama naweza rudia vizuri ili watu washike.
Yeah, hiyo ni nzuri, napenda hiyo sana, inagusa.
Ikiwa mbingu
Sitafungwa kama sasa.
zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakibadili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyesha mvua juu ya nchi yako uliyowapa watu wako iwe urithi wao.
Kweli. Wow. Hapo nimesema kutubu kwa hitajika. Hivyo ndivyo nimeandika. Nikienda sasa nimefika mwili wa mahubiri. Kwa sababu mwili iko na kichwa, mahubiri iko na kichwa kama vile mwili uko. Mwili mahubiri iko na kichwa, iko na katikati na iko na mwisho ambayo nitasoma kifungu cha mwisho cha Yuda. So mimi hapo nimesema hivi, ndugu na dada, kutubu kwa hitajika. Hapo Mungu aliwaambia wana Israeli vile watafanya. Mungu akifunga mvua, hii mbingu isitoe mvua. Ninataka kuwauliza ninyi, je, nchi mvua imefungwa? Mbingu imefungwa, si ndio? Kwa imefungwa. Usikatae ndugu na dada. Na imefungwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe na mimi. Kwa ajili ya wewe na mimi. Unaniuliza kwa nini unasema ni mimi na mimi elewe? Nitakueleza kwa sababu hiyo. Nitakueleza. Na Mungu amesema sasa imefungwa kwa sababu ya dhambi zetu. Dhambi zako na zangu zimefunga.
Angalieni vile ukame, na sijui itatokeaje sasa. Mimi sijui tutaenda wapi. Sasa amesema hiyo. Sasa Mungu amesema hiyo itakuwa shida sana kwa mawazo yenu. Hiyo ni mstari wa 9. Amesema njia zangu sio njia zenu. Amesema kama vile mbingu iko juu sana na nchi, hivyo ndivyo mimi nilivyo juu sana. Na amesema mstari wa mwisho wa 11, neno langu halitanirudia bure. Bwana asifiwe. Kila mtu aseme hiyo, neno langu halitanirudia bure. Yeah, halitarudi bure. Lazima litafanya matendo yake yale alilolitumia. Mungu ametuma neno lake. Neno lake halitamrudia bure, maana amelituma kwetu. Wewe umesikia Mungu ametuma neno lake kwetu sisi. Amenitumia mimi kueleza hiyo. Neno la Mungu halitarudi bure, dada yangu. Usiache neno la Mungu hapa hapa. Hata uende wapi litakufuata, halitarudi bure. Yale yote nimemwambia ninyi, kwa hiyo muda nimepewa hapa. Kwa hivyo ndugu na dada, neno la Mungu halitarudi bure. Tunahitaji kunyeshewa na mvua ya neno la Mungu. Hiyo ndio tunahitaji. Mvua ya neno la Mungu, hiyo ndio tunahitaji. Na neno ya Mungu ni nini? Ni Injili. Neno ya Mungu ni Injili. Neno la Mungu ni habari njema. Nani anahitaji habari njema? Sisi sote tunahitaji habari njema. Tunasoma Daily Nation kuangalia habari ile imetokea katika nchi yetu na dunia. Lakini sasa Biblia imesema habari njema ni kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio neno la Mungu. Yesu alikufa, akamwaga damu yake, akateswa kwa ajili ya wewe, akauawa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, na sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu na anajipanga kuja na jeshi la malaika kuja kunyakua kanisa lake hivi karibuni. Kwa hivyo neno la Mungu limesema Yesu atarudi mara ya pili duniani. Atarudi wakati hujui, atarudi wakati unasema hey, niko sawa. Mungu ataleta mwanawe, na wakati Yesu atarudi dunia hii, haji kuokoa, haji kucheza tena na watu, haji kuchekesha watu, haji kufungua watu. Anakuja kunyakua kanisa lake, anakuja kunyakua wewe na mimi. Tuondoke katika taabu ya dunia hii, tuondoke katika mateso, tuondoke katika migonjwa hii inatusumbua, tuondoke katika njaa, tuondoke kwa shida yoyote ya dunia, atupeleke mbinguni mahali hakuna jeshi, mahali hakuna polisi, mahali hakuna game park, hakuna yeyote atasumbua. Na Yesu atakuwa mwanga wetu, Yesu atakuwa mfalme wetu, Yesu atakuwa Mungu wetu, nasi tutakuwa watoto wake. Tutafurahi na kuimba usiku na mchana. Bwana asifiwe. Piga Bwana makofi kwa sababu anakuja. Haleluya! Hiyo ndio tunangojea na imekaribia. Biblia imesema hapa, imesema habari njema ndio neno la Mungu. Habari njema tunahitaji kwa mioyo yetu ya watu wote, maisha ya watu na taifa lao. Kwa hiyo ndugu na dada, tunahitaji maombi. Jambo nikifunga, jambo la mwisho, sisi wa Kristo, sikiliza hapo nikifunga mahubiri. Biblia imesema sisi wa Kristo tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Maana sisi tumekauka, hatuna Roho Mtakatifu. Na nikisema Roho Mtakatifu, sisemi ni yule Roho Mtakatifu wa kupiga makelele, ninasema Roho Mtakatifu wa kutusaidia kumuomba, kumfuata, kumtafuta, kufanya mambo yote ambayo Mungu amesema. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kila kitu tunatenda hatuongozwi na Roho, tunaongozwa na mwili. Na Paulo alisema tusilewe mvinyo, bali tujazwe Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu hutanichukia na mimi sitakuchukia. Ukijazwa Roho Mtakatifu sitakusengenya na mimi sitakusengenya. Tukijazwa Roho Mtakatifu tutapendana, uadui utaondoka. Tukijazwa Roho ya Mungu tutaambia watu habari njema ya Yesu Kristo. Tukijazwa Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu, tutatoa sadaka kubwa hapa, hii sanduku yetu itajaa. Tukijazwa Roho Mtakatifu, makanisa yetu itafurika watu. Tukijazwa Roho wa Mungu, tutakuwa waombaji kila siku. Bwana asifiwe. Tujazwe Roho Mtakatifu, sio mvinyo. Paulo anasema tusijazwe mvinyo. Unajua ukiona mtu amekunywa mvinyo, wakati nilikuwa naonja nilikunywa. Mimi nikikunywa, bibi yangu alinijua, mama yangu baba walinijua, nikinywa lazima nifanye nini? Nani mkubwa hapa kama mimi? Nani tajiri kama mimi? Nani mwenye nguvu kama mimi? Na saa hiyo makojo inatoka, suruali ni inatoka nyororo, Mimi ni mtajiri, shindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Laana ni mambo ya mtu ambaye amejazwa mvinyo, lakini ukijazwa Roho Mtakatifu utakuja hapa kuimba haleluya, tumwambie Bwana asante. Tutaimba, tutapendana, tutasamehana, tutainuana, tutasaidiana, tutafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya! Piga Bwana makofi. Hiyo ni baraka kubwa sana kwa yeyote amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tusijaze Roho Mtakatifu, lakini wengine wamejazwa Roho Mtakatifu. Je, umejazwa Roho Mtakatifu? Unajua Roho Mtakatifu kitu? Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Eh? Ah. Hey! Hey! Mko wapi? Kwa hivyo ndugu na dada, ikiwa sisi hatufanyi hiyo, ikiwa hatujazi Roho Mtakatifu, tutakuwa kama mawingu yasiyo na maji. Tutakuwa hatuna kitu. Kwa hivyo kumbuka, tukijazwa Roho Mtakatifu tutatoa maji. Tutatoa maji kwa watu. Neno la Mungu. Soma Yuda ya mwisho. Alafu niambie nini, mfunge msimame tuombe. Yuda iko na mita Yuda. Sikia wale watu hawajazwi Roho Mtakatifu vile wanakaa. Wale hawajazwi Roho Mtakatifu, sikia vile wanakaa. Sikia vile wanasema, sikia vile iko. Yuda 1 chapter 1 enda mstari wa 12 mpaka 13. Kitabu cha mwisho kabisa huko. Yuda, kitabu kinaitwa Yuda. Waeleze hiyo kitabu mahali iko. Ni Agano Jipya.
Almost Revelation.
Karibu na Revelation huko. Mtasomewa na mchungaji ili msikie wale watu hawana Roho Mtakatifu, wako na Roho Mtakatifu. Fikiria vile wanakaa.
Yuda
Yuda
haya
1:12 na 13.
12, 13.
Ni kame kabisa, ni kavu. Kwa hivyo hao watu mimi nasema hawana Mungu, hawa wanacheza. Biblia imesema hawa ni kama mawingu yasiyo na maji. Hapa imesema ni kama miamba hatari, yenye hatari. Miamba ndo alila ndiku. Miamba ni ile mikuri ile kubwa. Alafu anasema ni nyota zipoteao katika giza. Ninyi nyote, sijui kuna hapa mtu yeyote ametoka usiku. Umetoka wewe kutoka usiku na kuona nyota ikitoka, sijui ni nyota, unaiona ndio hiyo inakuja inakuja inatoa mwanga, alafu inaenda inaanguka, nuru inafanya nini? Inaisha. Mimi natafuta imeanguka wapi sioni. Mmewahi kuona hiyo? Wengine hawajaamka usiku kuona. Hiyo ni hao watu ni kama nyota ambazo zinapotea. Kumbuka wakati wa Kora na Dathani, kulikuwa na watu walichukia Mungu, walikuwa mabaya, walidhihaki neno la Mungu, walicheza na neno la Mungu. Na ilitokea kwa hawa watu wa Kora, waliongozwa na Kora. Biblia inasema nchi ikapasuka mahali walikuwa, ikapasuka. Ilipopasuka walimezwa wote na hiyo nchi, walimezwa, wakamezwa mwa kina Kora, kwa sababu walicheza na neno la Mungu. Ndugu, ni hatari sana sisi kucheza na neno hili la Mungu. Kwa hivyo sisi tufanye hivi, kumbukeni Yesu Kristo alinyenyekea akampata kita. Hiyo ndio ninasema mwisho wa Biblia.